Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Machaji na manyonyo, before upige kura 2027, rudi watch hiyo documentary. Rudi tukae tu chini watch hiyo documentary. Unaona, juu sisi wa Kenya, sisi watu wa kusahau. Tunasahau wingi manze. Alafu manze ule boy manze Eric Shieni jo. Manze alikuwa anaimba ile wimbo ya Nyashinski manze, huyo boy. Imeniuma hiyo kitu, nimekuwa nikifikiria hadi saa hizi jo. Ai, mimi nakwambia mimi sijai kuwa na blood pressure kama ya leo jo. Alafu nani Alans, sijui ni Alans Ademba. Sasa ndio watu wanafaa kuwe famous sasa. Wacha kina nani Kasmuel. Hawa wapigwe kitu jo. Eh? Sasa ndio watu sasa ni mahero. Ile tukicelebrate mashujaa day mtu wangu. Kwanza inafai sisi tuko na mashujaa day yetu. Serikali ukikuwa nayo huko, sisi tuko na mashujaa day yetu huko hivi jo. Kuna watu inafai tuna celebrate bana jo. Eh? Ah, mimi nakwambia jo, nasikia udu. Hadi ilikuwa sijui nifika wapi na truck leo. Ai, wewe cheki mali mimi nimekaa, truck ndio hiyo. Truck iko tu hapo imetulia jo. Baadaye usitake jua.
See, the more you watch the BBC documentary, the more angry you get and the more angles you see. Like how the members of parliament were in a rush to pass the finance bill inside Bunge when outside young people were being murdered and shot at.
Yaani BBC wameamua asugue kidonda na brush banze. Yeah? Unaenda kwa hospitali BBC anaamua asugue kidonda na brush. Eish! Nakwambia after watching the documentary manze, mtu hasira sijui zinatoka wapi. Manze una watch na hasira mingi. Yaani hii Kenya tungekuanga kama US manze. Tungekuanga tu tunaitikisho kila mtu abebe gotora yake. Manze watu wengi sana wangekuwa hai. Watu wengi. Hey! Manze na sitaki hata kuimagine kuna mtu tu kimtu tu kimeketi somewhere kinasema washandwe ai walikuwa wamepeleka nini I know kuna mtu anafikiria hivyo. Kuna mtu tu ameketi anawatch anasema ai wao walikuwa wameenda kufanya nini? Najua kuna mtu. Kuna mtu. Wewe. Anyways manze, na feel nimechukia men in uniform. Eh? Even you don't care if you have sisters, brothers, uncles, ukas, wazazi kwa army, kwa security services, una feel tu umewachukia. It's a sad moment. Eish!
Three things I've picked from that BBC documentary on the Gen Z protests. The first is the fact that not all heroes wear capes. Shout out to Ademba Alans, the student journalist, and of course, jamaa tulikuwa naye pale kwa streets akifanya kazi yake, but then of course he ended up being at the center of things, carrying bodies and of course standing up to those police officers akiwaambia mazejo mnatushoot kwa nini? And then of course number two, mazee KDF wenye watu walitrust. I remember when they were released to the streets, watu wakasema hawako na sisi, and the fact that mmoja wao alifanya hiyo kitu, and of course that does not mean that KDF ni mbaya. I think it's really important to clarify that. I believe there are really good people in the KDF, but of course kuna some really questionable elements venye imeonyeshwa kwa hiyo documentary, and we hope that all the necessary actions are going to be taken against those elements. And then of course, number three, the fact that you cannot stop an idea whose time has come. And I hope our members of parliament have learned from that. The way watu walikuwa wanaenda, watu wanashutiwa, and guys just keep on moving. Viongozi, you guys have seen, you cannot stop an idea whose time has come. The best you can do is listen to the people. Wanasemaje? And you'll have a really good time governing by
Yeah, so BBC has finally released that documentary showing who killed the Gen Zs during the last year June 25th protest. And I'm happy to have been some of the voices that were telling the stories. So kudos to BBC and Mazi. It's so sad to find out that the Kenyan army, those who were put in charge of protecting Kenyans, were involved in killing protesters, peaceful demonstrators. Maze, that's so sad. And now the world is finally seeing what happened, and we are getting to know the real side of the real story. Maze, thank you and everyone that was in that video for telling us what happened. So Hanifa and Boniface Mwangi, Maze, I'm really grateful. And Maze, we need to watch on What we are doing as a country, man.
Adding 2 cents on a Blood Parliament documentary by BBC, even though they played us on Githurai massacre, there's what I will add a missing part. The missing part is those snipers who were stationed on topmost floor of KICC. Rumor has it there was also another one on top of Bunge Towers. And the direction that we were facing is Parliament, in Parliament Road. And rumor, other thing, kulikuwa wanasemekana wamepewa order ya shoot to kill kwa kichwa. Haya, tuendelee. Hiyo before our snipers wakujue, kulikuwa na chopper, tulikatazwa kwa access before hata ni kujua. Tulikatazwa kwa access kwa tulikuwa side ya Kimathi na huko. Tukakatazwa kwa access the other part, tukaambiwa kunaweza kuwa na kuna watu wanashoot watu kutoka kwa building, tunaona watu wakianguka, so you can't go beyond that point because hatuja identify kwenye wako. So we didn't go, so ikafika time ya kwenda home and we decided to go home. When we were going home, two planes za KDF zikakuwa zimepita on top of KICC, alafu kukakuwa, lakini zilikuwa juu sana. Sasa chopper ndio ilikuwa a little bit lower, so ikakuja na ikaland on top of KICC, ilikuwa blue na yellow hivi, and then ilikuwa imeandikwa Y something. Haikumaliza hata 10 minutes, ikienda sana maybe 6 or 5 minutes, nikaenda because hawako wanataka a lot of attention, but we noted it, tukaona imeland on top of KICC, tukasema imekujua ma snipers because already tulikuwa tusha kata, already kulikuwa na snipers KICC. Ikaenda, tutoke hiyo part. Sasa tukienda zetu na Thika Road, kufika hapo Lamada kulikuwa na gari zilikuwa station na ni Reggae Squad. Let me clarify that. Kulikuwa 3, one armory vehicle yenye inafungukanga hapa juu, yenye unapata inakuwa ime shield hapa. Sasa mume anakuwa amekuwa station hapo juu kushoot, hiyo ilikuwa hivyo. Alafu kulikuwa na moja ya black ilikuwa mbele. So yeah, armory ilikuwa moja ni kama inataka kutoka kwa barabara. Alafu kulikuwa na nyingine pia imeface hii direction. Alafu kulikuwa na white, gari ya white very tinted. Hizi mbili zilikuwa very tinted, no plate, hazikuwa na number plate, so you couldn't catch even the number plate, very tinted. So they were arresting people, the people who were recording using phone. Ama ukuona umeshika simu, they were coming for you and arresting you na kuchapa kukurusha ndani hiyo gari. So there was one boy mwenye alikuwa na resist kuuliza mimi nimefanya mwizi nishika na hakuna makosa nimefanya, mimi niko na simu yangu minding my own business and I'm not talking to you, I'm not disturbing you. Walimchapa makofi, akamkanyaga teke, wakimrusha ndani hiyo gari, and there were like five of them outside. Alafu alikuwa amevaa brown, alafu ndani black, alafu amecover macho, amecover uso, so the only thing you were left to see is the eyes peke yake. And they had a long gun, sijui venye inaitwa, ya black, a long gun ya black. So sasa si tukienda kuingiza mkono tukitoa, akakuwa ametuspot. Nita tulikuwa ni face na nichukue kiplani kando, kwa sababu tushawaona tukua huko nyuma, chukue kiplani. We didn't manage hata kutoa hiyo simu. Kwa alikuwa asha to point, wewe wewe wewe, anawakujia. The thing that saved us ni gari ilikuwa inapita, so tulikuwa side nyingine, kwa sababu tulikuwa side ya service lane. Tukaruka main, tukaruka kwa highway, tukakuwa tumekimbia mbele, but alikuwa determined kutukujia. So watu wakaanza kushout na wakasema pia wale wenye wameshikwa waachiliwe. Watu walishika gun wakapoint kwa protesters, watu wakasema hatutaki watu wengine wakufe, lakini acha tu hope tufuatilie au wasi watakuwa wameachiliwa. So I don't know if they were walikuwa released, waliachiliwa afterward, but I was shocked. Reason gani, nini ilikuwa ina protect side ya Thika Road? Kama ni Serena Hotel ungeelewa, asi Serena, Safari Park Hotel ungeelewa, but Lamada nini kwa hapa? Hata Lamada inakuanga huko ndani, haikwangi karibu na barabara. Safari Park ndio inakuwa karibu tu na barabara. And we were shocked. And then ni kukakaa tukaenda tu hivyo, tukaona network imeanza kuwa unstable. Alafu tena kukakaa, tukifika kwa nyumba tunasikia ati kuna shooting Githurai 45. And there was a friend mwenye alikuwa hiyo side, alikuwa ameendea sijui brother yake sweta ama sijui nini alikuwa ameendea, akasikia shooting. So yeye kenye limsave sijui alienda kujificha wapi mpaka kukatulia, ndio Alituambia mi actually nilisurvive hiyo shooting. And then BBC wakasema hakukuwa na kitu kama hiyo. Wanasema kulikuwa na shooting na kuna watu waliumia, kuna mtoto ule wa shule alishutiwa, kulikuwa na mwenye ilimpata kwa nyumba, so there was shooting. But mimi I was shocked seeing Reggae Squad wakifanya sijui walikuwa wafanya nini, walikuwa station hapo la mada. And like, yani I saw like that day they were determined to kill watu wengi sana. They were determined to do that. And that's something I will never like get out of my head. I'll never get out of my head because I remember Parliament and I was seeing live kwa simu, naona watu wakiangushwa tu chini, wakivurutwa kando, wakivurutwa kando, and I'm like, wait a minute. I usually like times don't want to remember because it brings sadness, it brings sorrows and those bad memories that you wouldn't like to remember, but you have to live with it and never forget nor forgive about it. We need to get justice for the lost comrades and those who went missing, then they were found dead. We need like to fight up for them and stand up for them. That's my parting shot.
Siwezi sahau, bado nina hasira. Tuliandamana kwa amani, tukanyeshewa marisasi, tulitekwa nyara, wengi wakaangamia kwa ajili ya haki. Maisha yamezimika. Ah, nalia woi, nalia woi, vijana walikufa, siwezi sahau. Woi, tulienda kwa amani, tukapoteza ndugu zetu kwa ajili ya haki, tukaona noma. Sauti zetu zimeshuka, lakini hisia hazijatulia. Kila machozi yanadondoka, damu bado inamlilia. Nalia woi, nalia woi.
Ogopa uishi maisha marefu lakini mabaya. Kifo ni moja, shida ni kuingoja. Kwa nini nagwaya? Na tayari kuna wale washasaliti kwa haya. Movement endelea hata kaa twahisi kwa tired. Kila raia vute na upande wake. Kazi ile siku za kwanza, maloya waongelee haki, majournalist vitu vya maana na vijana msilale mapambano usiku mchana, wasanii hasanii wenye wataofa jibu la swala kwa kuinject na kuinfect menza watu na fikra chanya, ni kuinvest kwa interest ya mraia. Kisikiza bana, wajirespect wasi expect maisha nzuri wakishika mkwanja. Ni BS ya ma-CS wanasiasa na giza mbaya. Hii ni test na ni best kutumia kichwa kwanza. Tajistress kwa himes ganji mkisa kanga. Hii ni chess msige strategy mkipanganga. Ni business ndio witness success ni miaka kadha naja. Saa tutadu nini? Situchanuane juu chini.
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake. Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, why them a fight we, fight we, fight we. You like we, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. That one.